Ni mbunge wa viti maalum UWT mkoa wa Kaskazini Unguja, Dr. Angelina Adam Malembeka leo hii anategemewa kukabidhi vifaa mbalimbali ikiwemo vifaa vya brass band, kadhalika vifaa vya kuzalishia vifaranga vya kuku. Na ripoti kurunzi hizi kutoka katika afisi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja. Ungana nami Ibrahim Burhani kuweza kuyajua yale ambayo mengi yataweza kuonekana na kuelezwa katika ukabidhiaji wa vifaa hivi. Na moja kwa moja tukamsikilize mbunge wa viti maalum wa Kaskazini Unguja UWT Dr. Angelina Adam Malembeka. Yeye kwa upande wake ana maneno gani kuhusiana na hafla hii, kadhalika upande wa viongozi wengine mbalimbali wa chama.
UWT tunasema kila siku siasa na uchumi. Kama siasa na uchumi tulianza mbali jamani. Tulifundishana mafunzo mengi sana, lakini kila siku inabidi tubadilishe na kuboresha ili tujue tutafika wapi. Katibu wangu wa mkoa anafahamu Jumapili kuna kundi la wanawake kutoka mkoa wa Kaskazini, makatibu wa UWT na wenyeviti wa UWT watakuwa ziara ya mafunzo. Wataenda Dar es Salaam na wataenda Mikumi National Park kufanya utalii wa ndani. Lakini watakapokuwa Dar es Salaam wataingia kwenye mafunzo mbalimbali ikiwepo kutengeneza chakula cha kuku, kutengeneza chakula cha samaki, kutengeneza mbolea na mapishi mbalimbali. Na hiyo yote tunafanya hivyo ili waweze kujitegemea. Sasa tunaleta mashine za kutotolesha vifaranga. Kila jimbo litapata mashine moja. Baada ya kupata zile mashine za kutotolesha vifaranga, tunawapeleka kule mkasome jinsi ya kutengeneza chakula cha vifaranga ili msije mkapata tabu sana kununua. Lakini pia kwa kuwa miradi inaendelea, bado kuna mafunzo ya ufugaji kuku na ufugaji wa samaki. Kwa hiyo na mafunzo ya kutengeneza chakula cha samaki mtayapata pia. Lakini kuna wengine ambao watasema sisi mambo haya hatuyawezi, tunataka kulima. Bado mafunzo ya kilimo yatafanyika. CCM oye! UWT oye! Kwa hiyo nimeona nije leo niwakabidhi kwanza mashine za kutotolesha vifaranga, na nitapita kila jimbo kutoa mafunzo jinsi gani mashine hizo zinatumika. Hapo mashine moja inatotoa vifaranga 48 kwa wakati mmoja.
Mimi nawaombeni sana, vyombo hivi tuvituzeni na tuvifanyie kazi, na tija tutaiona tija, kwa sababu kama alivyosema mwenyewe mheshimiwa hapa, ni hakuna kitu sasa hivi kisichokuwa na ajira. Inawezekana wewe hapa ukipiga, kesho pale kuna function kubwa imetokea, wakipita polisi wakija wakikuona sema mpigaji fulani anakuwa, basi inaweza ikawa ni sababu. Ni sasa na wachezaji wa mpira, mtu anacheza huku shamba, lakini akionekanika tayari anapanda juu. Sasa kwa hiyo na hivi vyombo nivyo viko hivyo hivyo. Kwa hivyo tuchukue jitihada ya kujua, na pia tukijua katika hii brass band, tukijua katika mkoa wetu pia itakuwa ni faraja, kwa sababu hapa Zanzibar zipo brass band ni mbili, ya Pemba na ya Unguja.
Nitazungumza na baadhi ambao wamekabidhiwa vifaa hivi, kwa wao wamevipokeaje, kadhalika wanazungumziaje?
Vifaa hivi tuliopatia kwa brass band leo naamini vitatusaidia sana katika hususan vijana, maana vitainua hamasa katika vijana. Vile vile kama mheshimiwa alivyozungumza, vinaweza vikapelekea ajira kwa vijana. Hata hivyo inaweza tukafanya function mbalimbali kupitia mikoa tofauti tofauti kwa ushirikiano wetu na jinsi ya kupiga vifaa hivi.
Choke kwa sababu mkoa wetu una changamoto kubwa, tupo vijana wengi, lakini tupo tu, hatuna ajira, hatuna chochote cha kufanya. Kwa hiyo kitu kile alichokileta sisi kwetu sisi tumeona ni cha kufanyia mziki, lakini tumeona kama fursa miongoni mwa fursa ambazo zinaweza kutupatia chochote katika mambo yetu ambayo tunaendelea nayo ya kijamii kiujumla na ya kichama zaidi.
Vifaa vitatusaidia vizuri sana, na kafanya uzuri mheshimiwa kutuletea, akatuletea kwa wakati mwafaka, kwa sababu kina mama wengine hatuna ajira. Ajira itabidi ipatikane pale pale kunako vile vifaa. Tukiweza kutotoa vifaranga vizuri, Na maendeleo yetu yatakuwa mazuri. La tukisema tunafanya mzembe mzembe, vifaa vitatuharibikia na la faida itakuwa hatuna.
Hili la leo tumelifurahi sana, nikiwa kama mwenyekiti tunaahidi hatutomwangusha. Wanawake wataenda kuchukua yale mafunzo ya kulea vifaranga, kutotoa vifaranga, na mimi kama mwenyekiti nitasimamia kila jimbo nikihakikisha zile mashine zinafanya kazi na tutakuwa tumepata uchumi na kitega uchumi katika kila jimbo. Kwa hiyo tutakuwa tumepunguza ile ombaomba na umaskini.
Kama ulivyokwisha kuona makabidhiano haya ya vifaa vya brass band, kadhalika vifaa vya incubator, vifaa vya kuzalishia vifaranga vya kuku. Lakini nini maoni yako kupitia suala hili la makabidhiano kupitia mbunge huyu wa viti maalum mkoa wa Kaskazini Unguja, Dr. Angelina Adam Malembeka? Tutumie maoni yako chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.